Sadaka sehemu ya 17. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo yule mbuzi alikuwa anamkumbusha mzee Madale pia unyama aliokuwa ameufanya miaka mingi iliyopita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 17. Matendo yako ya kikatili ndiyo yanayokuhukumu kwa sasa, na kama ambavyo wanapenda kukuambia siku zote kwamba huu ni mwanzo tu, utayaona naye atakupata makubwa zaidi ya haya. Lakini mimi nakuonya uache kunifuatafuata, la sivyo utajuta. Mzee Madale naye alizungumza vile kwa jazba kubwa. Bwana Mbuzi alicheka tu. Alisha kucheka tu Bwana Mbuzi. Nilishakwambia toka awali kwamba mimi hauniwezi kwa lolote. Nina nguvu kubwa sana zaidi ya unavyofikiria. Bwana Mbuzi alijibu vile. Kwa sasa mimi sikuogopi. Niko tayari kupambana na wewe mpaka kufa kwangu. Sijui hata ujasiri ule mzee Madale alikuwa ameutoa wapi. Alijikuta akiwa anazungumza kwa jazba kubwa sana. Bwana Mbuzi alikuwa anacheka tu. Hakika unanifurahisha sana. Sasa nataka nikuonyeshe kiasi cha nguvu ambazo niko nazo. Bwana Mbuzi alizungumza kwa akiwa anamtazama mzee Madale. Alionyosha mkono wake kumnyoshia mzee Madale. Mwanga mkali mwembamba ulitoka kwenye mkono wake na kutua kwa mzee Madale. Ghafla mzee Madale alibadilika. Jinsia yake ilibadilika na kuwa mwanamke. Mzee Madale alijipapasa mwilini mwake huku akiwa haamini kabisa macho yake kwamba amekuwa mwanamke. Alikuwa haamini kabisa mzee. Bwana Mbuzi alikuwa anacheka sana. Alikuwa anacheka tu. Vipi kama nikikuacha katika hali hii? Bwana Mbuzi alizungumza vile. We mwanaharamu mkubwa wewe, hebu nirudishe. Mzee Madale alilalamika sana huku akiwa anashangaa. Sauti yake ilikuwa nyembamba na nyororo kama ya mwanamke. Bwana Mbuzi alikuwa anacheka sana. Alikuwa anacheka huku akiwa anamtazama mzee Madale jinsi alivyokuwa anahangaika. Hatimaye Bwana Mbuzi aliunyosha mkono wake na ule mwanga mwembamba kutoka katika mkono ule ulienda kutoa katika mwili wa mzee Madale. Ghafla mzee Madale akabadilika na kurudi katika maumbile yake yale ya awali. Jiandae kwa makubwa zaidi ya haya, Bwana Mbuzi alizungumza, na ghafla alitoweka machoni kwa mzee Madale. Kijasho chembamba sasa kilianza kumtoka mzee. Alijipapasa katika mwili wake kujihakikisha kama alikuwa amerejea katika maumbile yake ya kiume, kwa sababu yale yalikuwa ni maajabu kwake ambayo yalimwacha kinywa wazi. Hakika mzee Madale alikuwa ameamini sasa kwamba nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa inahitaji jitihada kubwa sana katika kupambana naye. Mzee Madale alichoka sana mara baada ya pale. Ilikuwa ni siku nyingine kabisa ambapo mzee Madale alikuwa amejimu alfajiri na mapema kabisa. Leo hii alikuwa anataka kuwahi kazini kwa sababu alikuwa na kazi nyingi sana ofisini kwake ambazo ilimpasa azimalize. Alioga na kuvaa nguo zake vizuri kabisa, na baada ya hapo aliuchukua mkoba wake na kwenda nje akiwa na minajili ya kwenda kazini. Mzee Madale alienda mpaka getini. Mlinzi alifungulia geti na kisha akatoka nje. Alianza kuharakisha kwa mwendo wa kasi kabisa kuelekea kazini. Ilikuwa yapata majira ya saa 12. Mzee Madale alikuwa anaendelea kuchapa mwendo kando kando ya barabara kuu. Jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza kufanya mji wote uwe mwangavu. Mitaa ilianza kuwa na watu wengi ambao walikuwa wametingwa na shughuli zao za kila siku za kuwapatia kipato. Ni katika wakati ule ambao mzee Madale alikuwa amebaini kwamba kuna kosa moja kubwa sana alikuwa amelifanya. Alikuwa amesahau kutoka na gari lake kule nyumbani. Hakufahamu kabisa ilikuwa ni kwa nini alikuwa amesahau na kujua mzee Madale. Alikuwa anaamini kwamba sasa alikuwa ameanza kuchanganyikiwa. Haijawahi kutokea kuwa na mawazo mazito kiasi cha kusahau mpaka gari. Ilikuwa haijawahi kutokea. Alighadhabika sana kwa sababu alikuwa ameshatembea umbali mrefu sana kutoka nyumbani kwake. Alikuwa anaamini kwamba alikuwa ameupoteza muda wake mwingi sana kutokana na hilo. Mzee Madale hakuwa na namna zaidi ya kugeuza na kurudi nyumbani kwake ili akalichukue gari lake. Akalazimika kuchukua bodaboda ili muwaishe nyumbani kwake, kwa sababu kama angelitembea tena basi ndio angezidi kuchelewa zaidi. Mzee Madale akaamua kusimama kando ya barabara na kusubiri bodaboda ambayo ingelipita basi aisimamishe.
Alishangaa sana kuona kila mtu anamtazama yeye kwa mshangao. Mzee Madale hakufahamu kabisa na kwa nini watu walikuwa wanamtazama vile, na hapo ndipo aliamua kujitazama katika mwili wake. Baada ya kujitazama, alipatwa na mshangao mkubwa sana baada ya kugundua kwamba alikuwa ni mtupu kabisa bila nguo yoyote katika mwili wake. Mzee Madale alikaa chini kwa aibu huku mkoba wake akiwa ameweka katika maeneo ya sehemu zake za siri kuziziba. Alishangaa sana na kwa nini amekuwa vile. Hali ile ilikuwa ikimshangaza sana Mzee Madale. Hakutaka kabisa kuamini kwamba alipokuwa anatoka nyumbani alikuwa amesahau kuvaa nguo. Alijua wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni kazi ya Bwana Mbuzi. Hakika Bwana Mbuzi alikuwa tayari ameshafanya mambo yake kwa Mzee Madale. Aliumia sana katika moyo wake. Hakujua kabisa ni kwa jinsi gani angeweza kuhimili aibu ile ambayo ilikuwa imempata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.